Kujitengenezea nafasi au kujipunguzia nafasi.
Na kumbuka nilishawahi kukuuliza hili swali, lakini leo naomba nikuulize tena kutokana na shauku ya mashabiki wa Simba kutaka kujua situation ya Elie Mpanzu ipoje?
Naam. Nafikiri dirisha dogo tu watu wanasubiri watu waingie kwenye usajili rasmi, aanze kucheza. Hakuna kitu kingine chochote.
Mechi hii atakuwepo ama dirisha bado?
Hapana, sidhani kama atakuwepo. Inawezekana akawa kwenye mechi inayofuata ya ligi.
Nafikiri itakuwa dhidi ya Ken Gold.
Ken Gold. Sasa Ken Gold naonea huruma pale chini, maanake wao ndo wamezibeba timu zote. Ingawa mimi nikiangalia Ken Gold wana vitu vichache vya kubadilisha kwa kuingiza wachezaji ambao wanaweza kaifanya timu itoke kucheza kwenye hisia iende kucheza kwenye kimbinu. Wana golikipa mzuri sana bwana, anaitwa nani yule? Sijui kwa nini jina lake limetoka.
Yes.
Bwana jina lake tafuta kama maganga maganga hivi limeyuka.
Imeyeyuka. Yes.
Limenitoka bwana, likikumbuka sitasema.
Nalikumbuka. Sawa.
Mmoja kati ya magolikipa wazuri sana. Nataka lije kama Mhagama.
Nakuja nakataa.
Nakuja kata Odo Nuru kuna switch kakanyaga. Amekuwa ni outstanding goalkeeper kwenye namna ambavyo wanafanya saves zake, ingawa bado timu inapoteza, lakini bado amekuwa ni muhimili mkubwa sana. Ukimchukua yeye ukachukua na baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa wanacheza kwa spirit ya hali ya juu, wakipata wachezaji wachache baadhi ambao wataifanya timu itengeneze stability, wanaweza kujikuta wanakaa sawa sawa, lakini inategemea na waende kwenye dirisha dogo. Sasa swali ni wanaenda kukutana na Simba imetoka kwenye michuano ya kimataifa, inaongezeka watu kama kina Elie Mpanzu watakuwa wanafikiria mshindi kwenye usajili. Naonea kidogo naonea huruma, lakini kwa scenario iliyo kwa hiki ambacho umekiuliza kwa cha Elie Mpanzu, hata baada ya tarehe 15 nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Brother Geoffrey Mwamnyanyi, nikikutana na wewe tukizungumza yale ya kifootball huwa naona kama sijamaliza kama sijaingia kwenye eneo la saikolojia, kwa sababu hilo ndio eneo ambalo watu wengi sana tunawatibu, hasa mashabiki.
Naam.
Tuna mifano halisi ya wachezaji ambao walisubiriwa kwa hamu sana na walipigiwa sana kelele. Carlinhos nadhani unamkumbuka, lakini pia Skudu Makudubela, kuna mengi yalifanyika kwa wachezaji.
Dolcamo Carlinhos, Skudu Makudube
Makudubela. Lakini pia naona pia hata mashabiki wa Simba kwa Elie Mpanzu, jana nilikuwa naangalia mechi ya Manchester City na Liverpool, kuna mtu akasema anachokifanya Salah, Mpanzu ndo yupo hivyo hivyo. Saikolojia inakaaje? Maana mifano hii hawa wachezaji kile ambacho tulikuwa tunategemea hatujakipata, mwisho wa siku wakafeli, tukaona wameondoka. Kwa Elie Mpanzu imekaa vipi?
Nafikiri labda ni kwa sababu watu hawafuatilii mpira na ndio maana wanajilisha maneno ya kisiasa kwa sehemu kubwa.
Yep.
Skudu Makudubela alikuwa mchezaji mzuri sana ambaye kamaliza muda wake.
Okay.
Yaani ni aina ile ya wachezaji ambao ni washereheshaji. Ana zile B, ball balance, ball brain, ball technique, ball fitness hakuwa nayo kwa sehemu kubwa sana. Lakini wakati anajiunga na Young Africans alikuwa actually kama mpira wake umemalizika hivi. Yaani ni kama unasajili mchezaji ambaye unaona kwa mfano Joseph Guede.
Good, yes.
Guede ukimwangalia ni kama vile amemaliza mpira sasa amekuja tu kama sehemu ya picnic kwenye kuishi kwake. Lakini Joseph Guede yule nafikiri ambaye wa moto, ukiangalia kwenye baadhi ya video zake unagundua alikuwa ni wa moto kweli kweli.
Yes.
Umtaja mwingine nani alisajiliwa Young Africans? Carlinhos.
Carlinhos.
Carlinhos alikuwa mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri ambaye makuzi ya mpira na mazingira ya mpira vilimtofautisha na mazingira ya mpira wetu ambao sisi tunacheza. Najua Angola, Ureno wana kama vinasaba vya kutengeneza hivi muonekano wa wachezaji.
Si wachezaji ambao wanapenda sana kugongana. Unaona hizi Bravo kama hii Demaquis ya Angola, sio?
Yes.
Hawa wana unasaba kidogo na mifumo ya kijeshi.
Yeah.
Timu zingine Petro de Luanda, unaona timu kama ilikuwa Primeiro de Agosto, wana watu ambao ni tough, lakini wao wana enjoy kucheza mpira, sio kufanyaje, sio kugongana sana. So Carlinhos yeye mwenyewe tu natural alikuwa si mchezaji wa kugongana, yani mchezaji fulani hivi mwepesi, lakini ni fundi. Na ndio maana unaona hata mipira ya kutenga alikuwa ni mchezaji hatari sana. Lakini kwa sababu mpira wetu sisi huku ni una aina ya kina Juma Nyoso, kina Kevin Yondani, yani kina Bakari Nondo Mwamnyeto, yani akija amefika kweli kweli, kina Boniface Maganga, yani mtu ana Jumanne au Elfadhili ni Mkaza, Nurdin Isa Chona, yani weka mguu wa shingo, mtu anaweka mguu wa roho.
Amekuja kweli. Walo.
Kina Che Malone Fondoh, yani wewe ukitaka kucheza undava watu wanacheza. Ukitaka wewe sasa ligi ya namna hiyo kama hujakulia kwenye msingi na mimi naweza kukusumbua. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu, Eli yeye amecheza kwenye ligi ambayo ina nginja nginja.
Yeah.
Yaani ukisema ligi ya Kongo kwamba eti watu hawafikani utakuwa ni uongo. Watu kina Yannick Bangala hawa wanafika kweli kweli, sio masiara.
Anafika sasa.
Njoo kina Shedrack Boka umewaona mcheza hapa. Kina Fiston Kalala Mayele unaona, yani wewe unamweka kata buti mwenzio ndio kwanza kama vile unamuongezea mwendo kama unaweka grisi. So Eli amecheza, anajua anachofanya. Kwenda Ubelgiji kufanya majaribio, michezo alicheza Ubelgiji akafunga pia na magoli. Unajua Ubelgiji kilichomuondoa Elie Mpanzu ilikuwa ni umri, yani anaonekana kama vile watu wamesema uongo, hana miaka hiyo ambayo inatajwa. Na lakini kwenye ubora watu wanasema yes, huyu ni mchezaji. Sasa huwezi kumlinganisha Elie Mpanzu na wachezaji wengine ambao pengine wamekwama. Labda mpira una mambo mengi, anaweza katokea akashindwa kucheza, lakini kimsingi Mpanzu ni daraja jingine kabisa. Yaani kama atakliki utakuja kuthibitisha haya maneno yangu ambayo nakwambia.
Dada, shukrani sana.
Karibu sana.
Yes, ni